Habari msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Nilijichimbia Kaburi Langu Mwenyewe, ukiwa ni mkasa uliomtokea dada Suzi, ukawekwa katika maandishi naye mwandishi wako mahiri George Iron Mosenya, anayepatikana kupitia nambari 0655 727325. Na hii ni sauti ya msimulizi wako Nyanzala Y Kilima, na nipate kupitia nambari 0783 111 956. Naomba unijibu maswali nitakayokuuliza. Nikasema sawa, huku naogopa. Kwa nini unatembea nje ya ndoa? Moyo ukapiga paa. Swali lile lilinimaliza nguvu. Nikajisikia kama ninaitaka kuanguka, lakini nikapambana nisianguke. Unasemaje Franco? Nikamuuliza huku nikiwa nimehamanika. Akasema, sirudi kuuliza swali mara mbili kwa sababu nimesikia kila kitu. Swali la pili, nipe sababu za kufanya hivyo. Na tatu, nifanye nini umwache huyo Kelvin? Wakati huo anaongea alikuwa na hasira sana, macho mekundu kama pilipili, mishipa kichwani imemsimama, anang'ata meno, anajipiga kichwani. Akasema, nipe majibu yangu, nipe majibu ya maswali yangu, huku ananitazama usoni. Nikasema hayo ni mawazo yako tu, sina mtu mimi ninayetembea naye. Kwa mara ya kwanza tangu niolewe, mume wangu alinizabua kibao kimoja kikali sana. Akasema tena, kwa nini unatembea nje ya ndoa? Kwa nini huridhiki? Ni kitu gani special huyu jamaa yako anakupa eh? Akanizabua kingine. Nikakimbilia ndani. Nikapanda ngazi haraka haraka, maana alikuwa ananikimbiza. Nilipofika uelekeo wa kwenda ndani, nikapanda ngazi haraka haraka. Akanifuata. Mimi napanda moja, yeye anapanda mbili. Kabla sijafika hata mlangoni, akanivuta, akanishusha chini. Akasema, leo nakuua. Siwezi penda mwanamke nikampa kila kitu anachotaka kisha anisaliti. Alinipiga sana pale chini. Salama yangu ni kijana wa getini kuja kuniokoa, maana nilipiga kelele kama nimekalia moto vile. Hakuongea. Alipoona nimeokolewa, akaenda kwenye wine space akakaa huko, akaanza kunywa wine huku analia sana. Nikaingia chumbani nikaanza kulia. Asubuhi kufika nikamkuta kalala pale pale juu ya meza ya wine. Sikumsemesha kitu. Nilivaa nikaondoka kwenda kazini. Sijui hata aliamka saa ngapi, ila mida ya mchana akanipigia simu, sikupokea. Akapiga nikakata. Akatuma SMS, pokea simu mke wangu, sikupokea. Nilikuwa nina kisilani sana. Sijui hata chanzo cha ujeuri ule, wakati ni kweli nilikuwa nina makosa, makosa makubwa sana mbele ya mume wangu. Niliporudi jioni, kaka wa getini akasema, Shem naye kaondoka sasa hivi. Toka asubuhi alikuwa analia tu. Kaja rafiki yake wameondoka. Sikujibu kitu. Nikafika. Kidogo ikaingia SMS kwamba nimfuate samaki samaki kule Mlimani City. Nikasema siji. Sijakaa sawa, akamtuma mtu anifate. Nikaenda huko nikiwa na kisilani. Kufika akaniomba radhi sana mbele ya rafiki yake kwa kunipiga. Yeye mwenyewe anajutia kwa nini alinipiga. Aliomba radhi sana. Nilimshangaa sana kukuta anakunywa pombe wakati alikuwa hanywi. Nikamuuliza Franco, umeanza lini kunywa pombe? Akanijibu, nimeanza jana na ni kwa sababu yako mke wangu. Basi aliomba radhi na wenzie wakanisihi nimsamee, tukarudi home. Sikio nilifurahia kuwa naye chumbani, lakini acha nirudie tena, Kelvin aliniroga jamani, si bure. Hakuacha kuja katika akili yangu. Kila nilivyokuwa na mume wangu, Kelvin alikuja akilini mwangu. Wahenga walisema kuwa katika ulimwengu huu hakuna marefu ya aina yoyote hata yakose ncha. Za mwizi zilifika ambazo hadi leo hii Sijui aliijuaje hoteli niliyokuwa nimeenda kulala na Kelvin. Nawaza hadi leo, nakaribia miaka 2 toka nimeachika. Sijui Franco alijuaje. Ilikuwa Jumamosi, Kelvin akaniambia kuwa amenunulia kiwanja Mkuranga, niende akanikabidhi. Hakusema kama nitalala huko, kwa hiyo sikujipanga kuaga chochote. Nikamwambia Franco naenda kwenye chama kikaoni huko Mbagala. Akasema sawa babe, nenda. Nikaondoka. Kufika huko tukakaa baa moja hivi tukala. Akaenda kunionyesha hicho kiwanja, nikakitazama. Tulipomaliza kukiona, akasema twende kwenye kituo chake kimoja cha mafuta mbele ya Mkuranga. Wakati huo ilikuwa saa 12 tu jioni. Nikamwambia si unajua natakiwa kurudi nyumbani mapema. Akasema yes, najua. Hatukai sana. Tulipaki gari yangu nyumbani kwake Kawe, tukaondoka na gari yake. Nilikuwa na amani sana kwa sababu vioo vya gari yake vilikuwa vyeusi na mtu wa nje hamuoni aliye ndani. Kufika huko tukatembelea kituo chake nikapaona. Kelvin alikuwa hajaoa kabisa, hivyo nilikuwa huru sana kwake. Akanitambulisha kwa wafanyikazi wake kama mkewe mtarajiwa. Kitu kizuri kwake kuweza kunitambulisha vile ni kwa sababu sikuwa na pete katika vidole vyangu. Kwani kila nilipokuwa nakutana na Kelvin alikuwa akiniambia toa mipete yako hiyo. Kuna siku alitaka kuzitupa, alisema hazipendi. Ikawa ugomvi, basi nikawa nazivua mapema nikijua tunakutana. Baada ya hapo akaniambia anahisi joto, nimsindikize kupiga maji hotelini. Katika hoteli moja hivi, na akasema nimpe penzi langu kiduchu, hawezi kuniacha niondoke hivi hivi. Nami basi kuonyesha ushirikiano wa kununuliwa kiwanja kile, nikaenda, ila kwa makubaliano, tukimaliza tunarudi nyumbani. Siku nzima sikuwa nimeongea na wale mabesti zangu hata mmoja. Tukaenda hotelini huko huko Mkuranga. Tukiwa pale tumeshamaliza kilichotupeleka, akaniambia leo Suzi huondoki. Simu hii hapa, mpigie mmeo. Sema unavyosema, leo tunalala wote. Nikalia sana. Akanipokonya funguo za mlangoni. Akasema siku nikisikia mume wako kafa, nitafurahi sana. Hana hadhi ya kumiliki mtoto mzuri kama wewe. Nililia niruhusu, akagoma. Basi mida ya saa 2 usiku simu ikaita, kucheki ni mume wangu. Nikafungua madirisha ili mume wangu itoke. Nikapokea. Nikaambia sorry babe, nimepitia msibani, kuna rafiki yangu kafiwa. Franco akacheka sana hadi nikashangaa. Alafu akasema okay babe, kwa hiyo hurudi sio? Nikasema naweza kuchelewa sana. Akasema haya mke wangu. Akakata simu. Hapo nilikuwa na hofu sana, sikujua ni kwa nini amecheka sana. Nikiwa hapo tulikuwa tumeagiza kuku wa kuchoma nje. Nikasema hatuendi kula nje, walete chumbani. Basi nilikaa ndani kama saa 1 hivi baada ya kuongea na Franco. Franco akapiga simu tena. Akasema nipo hapa ulipo, naomba nikuone mara moja. Nikashtuka. Akasema unakuja ama nije? Sauti ile ilikuwa kama mtu anailia. Pembeni nasikia mtu anamwambia Franco taaribu sasa. Nikakata simu. Nikamwambia Kelvin, Franco anasema yupo hapa nilipo. Kuna mtu yote ulimwambia tutakuwa hapa leo? Kelvin akasema bwege huyo, muongo anakutisha tu. Mimi sikumwambia mtu, ila niliongea na Rachel tu asubuhi, nikamwambia leo nakuja kukupa kiwanja, ila sikusema nitakuja. Simu ikaita tena, nikapokea. Akasema mke wangu, nipo nje, utakuja ama nije? Ila sauti yake kama anabana kilio. Nikakata simu bila kujibu. Jamani, sitaka kusahau siku hii. Huwa nalia sana, nalia sana. Hapa pia nalia. Nimekumbuka mbali sana. Ghafla simu ya chumbani kwetu ikaita, wote tukaogopa kupokea. Kidogo mlango wa chumbani ukagongwa. Mlango ulipogongwa, Kelvin akauliza, nani? Wakati huo mimi niko hoi, jasho linanitoka mwili mzima. Mwili unaishiwa nguvu.
Nikaomba nikasema, Mungu wa uzima, nitetee kwenye hili. Naahidi nikitoka salama sitakutenda dhambi tena. Nikasahau kama Mungu asikii maombi ya mwenye dhambi kama mimi. Na kama mnakumbuka, nilikuwa kwenye purukushani za kutaka kumkimbia Kelvin tulipofika. Moyo wangu haukuwa na amani kabisa. Siku hiyo Kelvin alichukua ufunguo ili nisitoroke, akawa nao. Kwa hiyo mlangoni ukabaki hakuna kitu chochote cha kuzuia ufunguo mwingine kupita. Tukasikia sauti ya mhudumu ikisema, mimi mhudumu, fungua mlango. Kelvin akafoka, kwa nini unasumbua wateja? Ni sheria wapi ya kumwamrisha mteja afungue mlango? Hakujibiwa. Nikasikia nyayo zikitembea kama zinaondoka vile, moyo ukatulia. Baada ya dakika 5 tu nikasikia mlango unafunguliwa. Ndio nikajua kumbe na hoteli huwa wanafunguo za ziada. Oh, naumia zaidi mazingira niliyokutwa nayo Suzi. Nalia kila ninapokumbuka haya. Mwenzenu roho inaniuma sana. Mimi Suzi nikiwa uchi kabisa, nimekaa kwenye kona ya kitanda, nimeshikilia mto. Kelvin akiwa uchi kabisa, ameganda kona ya kitanda, hajui afanye nini. Akashika simu anaacha, anainuka anakaa, anaangalia pa kukimbilia hapaoni. Mwisho akasema niingie uvunguni mwa kitanda. Chumba tulichochukua kuna vitanda vile vya boksi, vile vikubwa sana, ni havina ufungu. Akatoa godoro ili niingie kupitia chaga za kitanda. Ndipo mlango ulipofunguliwa, nilikuwa nimesimama natafuta pa kuitetea ndoa yangu. Alianza kuingia shemeji yangu ambaye ni askari, ila alivaa kiraia. Baadaye akafuata mume wangu mpenzi Franco, ambaye alipofika mlangoni aliganda tu, alishikilia mlango tu akinitazama. Je, nini kitajiri? Ungana nasi tena katika sehemu ijayo ya mkasa huu uliomtokea dada Suzi na kuwekwa katika maandishi na George Iron Mosenya. Ninayeendelea kusimulia mkasa huu naitwa Nyanzala Y Kilima, ninayepatikana kupitia simu nambari 0783111956. Asanteni.